Guys, welcome back to my YouTube channel. So today, actually it's very early in the morning. Leo ndio ile siku ya Faith Organizer anakuja, we organize the house, but the house mimi naweza ona iko sawa, lakini obviously najua haiko sawa because we need to arrange it. Pale kunaona tumafuta tuko everywhere, so we need to arrange the house very well. Hata I think ndio huyu ananicall. Yes, ni ananipigia sasa, I think ashafika. So today I won't be able to talk much. Leo siongei sana. Leo tunaona vitendo vya Faith Organizer, so leo hatuongei sana. So let's get to the video. So guys, Faith Organizer ashafika hapa chini, so tunaenda kumwendea. Aliniambia kwanza atakuja aangalie the house, aone ni nini inahitaji, alafu sasa tuendelee kuongea tukipangaga nyuma. So guys, let's go. So guys, Faith ashafika. Faith, leo hii YouTube channel ni yako kabisa. Naonaga kwa mwanga hivi unakuaga shy. Leo nataka ikuwe yako, nyumba ndio hii nimekupatia, nataka utuambie ni nini na nini utaweka. Hebu kwanza lakini ambia guys YouTube account yako, kama uko nayo, ya Instagram pia na namba za simu kwenye wanaweza kupata. Cause nimeona umekuja ukiwa ready, hebu onyeshe hapa. Yaani Faith amekuja tu akiwa ready na hii nyumba hajaiona. Faith, ni hebu jana nikikuuliza what you will need ukaniambia ati nitakuja tu.
Okay.
Hebu, aha.
Okay. Hi guys. Leo tuko hapa kwa Kinuthia's channel and I'm happy by the way. Thank you so much for the opportunity and for reaching out.
You're welcome.
I know tumekuwa tuna postpone, tuna postpone, but the day is here.
But Faith alikuwa kuje kwa ile nyumba ingine ya Thika, lakini nikamwambia relax kwanza.
Yeah, wacha nihame.
Niko na reason ya kukwambia relax, hata nihame kwanza ndio sasa ukuje.
Yes. Yeah, so I've been also following your vlog, so I had an idea of how the house is. And then secondly, I knew to some extent, at least most of the things that are needed in a house. And so being the fact that I am also a seller of organizers, I do stock organizers. So I just carry what I think I might need, and whatever I don't need, then I just take it out with me.
Oh, unarudi nayo.
Yeah, that's why you heard me say we need to bring this in and maybe take something else out. Yes. So it's easier.
We, mimi nimeona ameingia na mizigo nikashtuka. Cause mimi nilikuwa na expect maybe ukuje hivyo juu uliniambia si mbali. So nilikuwa expect ukuje uangalie alafu sasa maybe you can go back and get the things.
Yes. Yes.
But nimeona umeingia nazo nikashtuka.
Yeah.
Yaani anakuwaga tu always ready.
Yeah. Yeah, you need to be ready. And then with organizing, having organized homes for the last like now almost 5 years.
5 years.
Yes. So I have an idea of what is needed by people entirely, like majorly.
We?
But there's no harm if I carry and I don't use because they are from my shop.
Bado utarudisha tu.
So I take them back. And the beauty of working with me is the fact that now I bring this, I don't need to go buying. If you need something and I don't have, we outsource. No problem with that. We get them from other places, which I have links for. And it's easier to contact them and they deliver.
They deliver.
Yes.
Oh, nice.
So that's the beauty of doing that. So today we are here, guys, and we are going to be transforming this amazing house. I'm not saying it's not transformed, it's transformed, but you know, hata ukifanya interior, an interior designer is not an organizer.
Lazima kuna tule tu vitu.
So that is why we are here today, and to make sure that things are in order and where they are needed. Yeah, so that you don't have vitu za sito in the bedroom.
Ziko bedroom.
Exactly. Ama in the kitchen, you put things where you can't reach them easily. So that is why we are here, and we are going to be doing that.
Kwanza hizo drawer za jikoni, sahani huko juu na struggle ligi. We, umeona hizo sahani ziko pale juu?
Nimeona.
We, hizo sasa sijui tutafanya nini.
We will see how best we can work, we can help. If we will see what to do. Yes.
Sasa hapa sitting room ni nini na nini itafanyika?
So hapa sitting room, We are going to be getting, like, I can see you have a number of drawers. We can get also a basket somewhere to be putting them so that at least when they're not in use, sizikue tu all over.
Pahali pema hapa.
Oh, yes. So we are going to place it there and put them inside there. And then the remotes, unaona remotes ziko kwa meza, ziko kila mahali.
Ziko kila mahali.
We're going to get a remote organizer.
Holder.
So ukimalizana nayo, at least the next person mwenye atakuja, they don't have to start asking ama kutoa caution kutafuta remote.
Unaiweka tu hapo. Atafuti.
Yeah, now it's your work to make sure that you follow the system we are going to put for you.
Ya kukaeka tu.
Yeah, because if you don't, like I always say, even if you have a system and you don't put back, you will not find it next time.
Ni ukweli.
Yes, so you have to put back for you to be able to find it next time easily without wasting time. Yeah, and then yeah, just nothing much so much here, but just remove unnecessary items. Yeah.
Zenye hazifai kuwa hapo.
Yes, we will see if we need a housing for the router. If we do, we will see. And then what else? Not so much here. Yes, and then the dining, remove unnecessary items on that table. What is not needed. Yeah.
Na huku ndani, I hope umezurura zurura.
Nimepitia
Aha, jikoni?
jikoni. So we are going to be organizing a little bit. Like now,
Zile sahani ndio ninakwambia. Zile sahani ziko kule juu kuzifikia.
ziko juu sana.
Hey.
He, nayo nakwambia hiyo nini, sijui alikuwa amewekea nani hapo.
Aki ni refu sana.
Hiyo cabinet iko juu sana.
Eh, iko juu.
But we are going to see how to help. Yeah, we'll see what can exchange with what. Yeah, and then the spices you see are here and you're cooking here. So this is what I was saying. It is always good when you're doing
Unaweza kuja uingie hivi usimame pale.
something, at least you make items where you use them more. So like this, iko mbali.
Oh, so oh, huku iko mbali. Oh,
So you keep on moving from there, kukuja kuchukua spice, hata salt.
Ukirudi unapata chakula iliungua.
Yeah. Yeah, so we are going to see we can put them in basket kind of, so that even if it's picking the basket, unaenda nayo pale, ukimaliza kupika unarudisha.
Unachukua zote. Unarudisha.
Other than picking ukishikilia hivi. You get the point, eh? At least I need this, yes.
Unachukua yani mingi.
So we'll see how practical we can do it instead of moving the entire piece. The entire piece looks unique and nice and beautiful.
Over there.
Yeah.
Oh.
Yes, and then maybe get a egg tray, a better egg tray.
Tuache kutumia za kitambo.
Tuache kutumia za hizi ni za wenye wanalima.
Oh, ni za wakulima.
Unajua zenye wana transport. Sisi tutaweka sasa ya home use.
Ya home.
Yes. Yeah, and then yeah, we're just going to change.
Organize kila kitu pole pole.
Yeah, and organizing, we can say we'll put this here, but at the end of it unapata tujaweka hivyo, because organizing is putting, placing and removing until it makes sense.
Moving. Tutaonesha tu tukimaliza each and everything.
Yes, so we are going to be showing you an after. Yes.
Na pia in the process watu wakizieka tutawaonesha pia.
Yes.
So huku kwingine nimesikia mkiniambia story haka kalivunjika jana kukioshwa.
Yeah. Oh. Okay, so we are going to change that, and now since we can change one, so we'll change both of them.
Kali. Lazima zichenjiwe zote mbili. Yes.
Yeah. Yes.
Huku umesorora huku kote vizuri.
Huku nimezorora, this is a lot of folding that we're going to
Mimi kufold manguo. Hey, sijui tulifanyana nao nini. Mimi na kukunja.
Hiyo usiogope, we're going to sort you. But now once cleaning is done, they have to be done immediately. If this if ndio isikue isi pile up.
Ndio zisikue mingi.
When it piles up, you don't get motivated to do it.
Ni kweli, kwanza zikiwaga mingi.
But if you're doing a few pieces, and at least when you know they have a home, you know where they're going, then it's easy for you.
Pale zinaenda.
Yeah.
Na huku pia umeona folding.
And then here, yes, there'll be a lot of folding here as well.
Kwa wardrobes.
And I'm sure you're folding clothes that you don't need to fold. So we are going to separate what you need to fold and what you need to hang.
Za kuhang.
So that we fold what you need to fold and hang. Easy way of doing it. Yeah, it will be so easy. Yes.
Guys, mnaona vile kuna kaa sasa tutaonesha after. Mimi nakwambia nilionaga drawers za Munga hivi nikajiambia we, Nikajiambia kuna mkiziona zangu vile zinakaa, lakini leo ni leo. Mtaona tu vile zitakunjwa vizuri alafu tutaonyesha the afterwards. Nimesikia pia hapa mkisema mtatafuta kitu ya kuweka hizi mafuta.
Yeah, you know now if this is a dresser, like a place where you do your thing, it's always good at least it's free of items, not the whole place imejaa vitu.
Ziko kila mahali.
So unapata haikupati the use that it's intended for. So we are going to put oils on one side and just at least make sure there's some space that is left. And then it's your work to make sure that it maintains that way.
Ni sawa, haina shida.
Otherwise, if you do not keep on, and I'm sure there are empty bottles here, which I'm going to find. Yeah, so we are going also to do a bit of decluttering. Are you ready for that?
It's okay, no problem.
Yeah, even clothes.
Ni sawa, haina shida.
What you're not using, there's no need of keeping it.
Tutoe tu.
Tutoe tu.
Ni sawa, haina shida.
Yes. So if you declutter, you can decide to give out to somebody unless it's worn out. That's why we say unatupa.
Unatupa.
Na si kutupa kuweka kwa dustbin, because even that one which is worn out, maybe it can be used by somebody. If you remove items which you feel these are worn out, remember it could be, inaweza kuwa ni nyama kwa mtu mwingine.
Yes. Kwa mtu mwingine, yeah.
So when you're removing the trash, just put in a separate paper bag and put it just kando. Don't put it kwenye unaeka ma foods. If somebody is interested, they can pick it.
Oh, ni sawa basi.
Yeah, yeah.
So I think ni hivyo. Tutawaonyesha sasa after kila kitu after, but pia process ya ku place the items wakipangaga nitawaonyesha pia. I'll take a short video alafu sasa tutawaonyesha after.
Yeah.
So guys, tupataneni kwa after the video. Acha sisi tuanze kazi, si ndio?
Yes. So I'm going to place my team into the various rooms and then we kick it off.
Ni sawa basi.
Yes.
Aya.
Okay.
We, so guys, ndio tumemalizia kupanga everything. Yani hata hii mkiona hii video mjue ni house tour mara ya pili mnaona. Juu vile mnaona like today, hii leo ni usiku wenye kesho ndio na record house tour kesho mchana. So ni kama tu ni house tour tu mnaona tena mara ya pili. So Faith atatupeleka to everything yenye wameweka. Mimi naona tu vitu mpaka nashtuka. Na ile kazi yenye wamefanya. We mimi hata siongei, jioneni tu. Jioneni tu. Faith.
Yes, so tumemaliza. And hapa tujaguza sana. So the only thing I think we've added is this remote organizer, the remote holder.
Remote zilikuwa kila mahali.
Yeah, actually nimepata zingine bedroom, zingine kitchen.
Za ring light.
So now sahi at least you'll be able to tell where the remotes are. Yes, and from there I think we've just removed the throws from here and put them in a small ottoman at the corner there.
Mnaiona? Iko pale kwa kona.
Yeah, on that a small ottoman. And actually hatujaguza sana hapa. We've just tried to just put a little bit things in order.
Hapa niliona panakaa vizuri.
Yes. Sasa hapa ni matunda tu.
We? Ni matunda tu hakuna.
Ni matunda tu hakuna.
Ehe. Naona hapa mmeweka hii ya matunda, mkaweka jagi ya maji, kavase pale.
Yes. Yes. Yes.
Panakaa vizuri guys. Mnaona kazi ni ya kina Faith wamefanya shida huko akifanya. Hapa I think mchana palikuwa na vitu mingi sana.
Sana sana sana.
Hapa kuna tu vase wa maua, kuna hii jagi ya maua, kuna hii ya fruits. Alafu tukikuja hivi kulikuwa na kavase kamoja kalikuwa kamevunjika.
Kame break.
Ka hii side. So Faith akaniambia we change it, alete zikiwa zote mbili za white. Eh? Na hapa kuna kakitu ka kuweka mask.
Mask holder.
Yes.
Mask zimetolewa, but you never know.
Kuna watu wanapenda kuvaa mask kama mimi
I think it's going to be kind of a lifestyle for some of us. Juu tushazoea, tushazoea.
kabisa.
Even when you're in a boda boda and you're in a mask, it's safe for you.
Kuvaa mask.
When you're dusting or dealing with dust or maybe even when you have a cold, it's important.
Vumbi. Bado itakusaidia tu.
Yes. Yeah.
Ehe. Pale naona mmefanya kazi
So I think the bulk of work was in the kitchen.
kitchen.
Yes, the bulk of work was in the kitchen. Na
Unaweza ingia usimame kule ndio tufunge mlango.
tumemaliza. There was so much, so much, so much. Everything was all over. There was no even worktop. At least sahii unaweza at least work work kidogo. Although you'll take the recommendations that we have given. And yeah, so tumejaribu tu. Kwanza hapa tumeweka your shopping bags. Zilikuwa all over, tumezichukua tukaziweka zote pamoja.
Ukaziweka hapo.
So when you're going shopping, you just pick. When you're done removing and cleaning, you just put it there.
Return them.
Yes. So here, like we said, we've just tried to put these two small two baskets, ndio at least sasa ile unapika unachukua tu.
Unachukua tu.
So hii sijaweka ikikaa hivi, maybe you might be wondering because you can hit when you're passing, but yenye iko juu iko ito exactly.
Alafu ianguke. Ni vigumu hata mtu
Yeah. So these are sauces, then hizi ni breakfast, and then hii bado ni kitchen, ni tumajani tu nini, yeah.
We Faith, hii ni nini?
That's an under shelf. So that one is just, it just helps you to take care of the space that is under a shelf without having to put a real shelf.
Oh, hata tunaweza weka ingine hapa. Oh, nice.
Hata hapa, yeah, you can just play with it. You can even put there, yeah.
Hata hii side ingine. Naona sahani zangu zimeenda wapi?
Yes. Sasa sahani zako, this sahani zako tumetoa pale. Like I said, you put things where you use them. These are cooking area. Na kama hii ni cooking area, the best place, the best things to be there are things that are being used there. Vitu zenye unapika, unga, majani, mchele, yes.
Oh. Guys, mtaona tunajua mashangaa tunaongelelea nini.
So we removed your plates from there na tukazileta hapa.
Wow.
Okay? So tumezileta hapa, and then number one, when they were there, that's an open shelf.
Zinakaa vizuri zikiwa ndani ya drawer.
So zilikuwa zinapata vumbi.
Zinapata vumbi.
Number two, when you're cooking, there is that, unaona hiyo splash, hiyo oil splash and what have you, ikipanda juu inaenda tu ina accumulate on your plates.
Oh. Hiyo mafuta. Kwa sahani.
Yes. So tumezileta here, which is near the door.
Oh, na hapo vikombe na glasses.
Na hapo tumeweka vikombe na glasses. Yes.
Nice.
These ones tumeziweka bado kwa open shelf because for simple reason they are quite big.
Big.
Yeah, the cabinet door is not closing, but still I think they are okay there.
Hazifungiki. Oh. Mkaniambia niache kutumia tray ya ushago ya wakulima.
Si ya ushago, ya wakulima. So these are your two eggs.
Hapo kuna tray ya mayai. Ni ya 30 pia?
Ni ya 34.
34. Oh.
Yeah, so iko na, in case ubakishe na umeleta 30.
Oh, 30. Uko na tu nne tu juu twingine.
Yes, so zinaingia. Takes 34 eggs.
Ndio hiyo.
Yeah. Then
Haya, huku kwa fridge pia naona mumenipangia. Msijali guys, fridge haina vitu.
fridge, we've just cleaned a bit. Yes, so
Nikaambiwa mimi sikuwa najua ati ndania lazima ziekelewe something on top.
ukiekelea it takes up the moisture. Ndio ile moisture yenye inatoka isiende kuziharibu. That's why you see it sometimes zinakuwa zimeshika maji.
Ziko na tumaji afu inakaa kama ina turn color.
Alafu zinakuwa zinabadilika hata nini yake.
Hii nao umeniambia ni cans.
That's for your cans. That's a can holder.
Hii hata ile can kubwa itatoshea hapa. Oh.
500 ml.
Msiniulize ni can ya nini, nauliza ni ile ya soda ya Coke.
Ni hiyo.
Na Fanta.
Yes, and then soy sauce. Soy sauce should be in the fridge. Ukishaifungua, always just refrigerate.
In the fridge.
Yes.
Oh.
Yeah. So Basically, that's what we've done, and then your grocery stuff there.
Kako hapo.
The carrots, please, carrots should be in the fridge.
Alafu aka kakitu. So vile uliniambia nifunge na foil.
Just take a foil, clean, clean, clean.
Ile colorless.
Ile clear. Alafu una wrap one by one and then you put it hapa, zinakaa hata 3 weeks. Utakuwa bado na hiyo carrots when they are fresh.
Ni sawa, haina shida. I think unafai kuja hii side nyingine ndio tuonyeshe what we have done over here.
Yes. Yes, so here we changed that. Kuna kulikuwa na ile nini?
Yeah, I've seen that. Ile ya chuma.
So na tumejaribu kuimprovise hapa kidogo because that ka place is imeinuka kidogo.
Haiko balanced.
And then yeah, we brought whatever you need for cooking and serving this side.
Mimi hapa ndipo panakaa vizuri hapa juu.
Okay, tukuje hapa kwanza.
Tukuje hapa kwanza tumalizane na hapo.
Sawa. So here we've just put basically vitu za kupika. Yes, what you need for cooking. Uko hata unakunywa uji. Okay, sawa. Hiyo ni poa. And then kuna these other things.
Unga, mchele.
Na ndengu.
Na mkazilabel vizuri.
Yes, so that at least you tell usipike ugali na unga ya chapo.
Na unga ya uji. Haya, pale juu ni space ya shopping, si ndio?
Pale juu hiyo space nimekuachia ni ya kuweka shopping sasa extra.
Extra yenye sitaweka hapa ndani.
Because you already have what you're using. Yes. So ukienda shopping at least uko na mahali pa kuwekelea.
Pa kuweka.
Yes. And here they're just using hii ni ile mafuta ilikuwa kwa pan.
Oh, ile yenye nilikuwa nimepika nayo.
Kulikuwa na mafuta ulikuwa umepika nayo. So ina sieve.
Oh, ina sieve.
Ina sieve.
Mafuta inaenda chini, zinabaki juu.
Yes. Yes.
Nice.
Yeah. Then you can just use it.
He, sisi tulikuwa tumezoea kusieve tu na hivyo tu.
Hapana.
Ehe, hiyo naona hii ingine ni mafuta yenye ilikuwa
Hii ni ya kupika sasa. This for cooking.
Cubes na mafuta hapo.
Yeah. Done. And then under the sink.
Hapa naona pia mmeweka ka dustbin kadogo.
Hapa tumeweka under the sink tumeweka tu vitu zile, ukiwahi fikiria candle unafikiria hujui ni nini kwa wapi.
Iko wapi? Tafuta hapa chini.
Tumeweka hapa and then extra washing cleaning stuff za hapa hapa. And then kuna two tools pia, two screws nini nini, then vifuniko ya sufuria, then tukatoa sufuria directly under the sink tukazileta hapa.
Oh, hapo kwa hiyo drawer ingine.
At least zikae hapa ndio in case of water leakage usiharibu your sufurias.
Sufuria. Mmeamua gas yangu iko ikitembea.
Wacha itembee because it's easy to move, to clean.
To clean.
Yes. Yeah.
Unaona guys, wameniwekea iko na katroli hapo chini kakumuvisha. So mi I think part nime love tu sana ni kitchen na the bedroom. Guys, hamko ready kuona huko ndani bedroom. So I think we are done na huku kitchen. So we can now move to the bedrooms.
Yes.
Tuanze na huku.
Yeah, so the first bedroom, I think anaweza, you can show,
Ingia uonyeshe tu.
because I think we had shown them before. So we just cleaned up and decluttered and sorted and just grouped stuff into categories. So it's easier to find stuff, chargers, nini nini. Tuka clear up. So hiyo bedroom iko sawa.
Kumekaa vizuri, kuko smart sana. Mpaka tu viatu pale. So huku sidhani kitu kuna much.
Hapa yes, tulitoa vitu kwa dirisha.
Kuna ile tu nini dirisha wa kuna shelf iko hapo nyuma.
Hey. Na ni nani amekuja ameweka tena hapa? Tunarudishwa nyuma.
Narudishwa nyuma.
So we should not have things on this. Hii window si storage.
Haikwangi storage.
Hapana, hii si storage.
Na vile unapata hata ukiteremka tu kwa hizi nyumba tu, ukipitanga tu kwa dirisha utaona.
Si storage. No, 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 no. Yes, utajua tu choo ni gani.
Juu utaona vitu tu hapo tu.
Ukiona Vim, ukiona Harpic, unajua toilet ni gani.
Ni gani?
So hapa pia kulikuwa na kazi.
Mimi ngojeni kwanza, hebu simameni hapo. Mimi pale pamenibamba ni hapa. Hapa palikuwa na mafuta everywhere. Hey guys, mko ready kuona? Hebu ngiji kujeni muone. Sijui kama the lighting it's okay over there, but mnaweza ona mafuta zimepangwa vizuri. Mnaona? Alafu haka ni ka dustbin. Wow, this is nice.
So yeah, bedroom.
Ka dustbin tu ka bedroom tu.
Especially hapa there's a lot of touch-ups, nini nini, yeah.
Unaona vile panakaa vizuri? Alafu Faith, we mimi sijui niwaitage after nimemaliza kufua mnikujie nguo.
Yes.
'Cause guys, serious.
We give those services, by the way. Yeah, we do routine weekly services.
Guys, hebu nini? Look at that. Mimi haki, mimi kama kuna kitu moja huchukia, kukunja nguo. Hata naweza pata nimezianua zikakaa kwa basket hivyo ndivyo zitakaa. Guys, hebu nini? Look at this.
Mpaka hapa hii ni ya kuhang nini?
Belts.
Belts.
Yes.
Wow.
So yeah, just that. Hapa kwa drawers tumeweka, tumejaribu, tumetumia some dividers.
Eish. Wow.
So, Sasa hapa you can reach your things easily.
Hata sikuwa nimeona hii. Easily.
You can see everything.
Hapa shorts zote tuko hapa tu. Na ya chini?
Zote. Ya chini iko hivyo. It has your shorts and na hizo Pillowcases.
Na nini, pillows. Eish.
Yeah. So
We, mimi weekly nitakuwa nikiwaita.
We've paired the pillowcases.
The pillowcases. Mimi weekly nitakuwa nawaita tu mkuje Mungu. Story na nguo.
Karibu sana.
Mimi story na nguo hapana. So I think tunaweza enda hivyo.
Yes.
Juu I think the work is done. Guys, hii ni kama tu house tour mara ya pili mnaona. Juu sasa this is hivi ndivyo tu mtaona kwa video, hivi ndivyo mliona juu mtakuwa mmeona house tour mbele ya hii. So I think we'll have to end the video over there.
Yes.
Namba ya simu ya Faith na jina yake Instagram ndaziweka hapa chini, but pia anaweza waambia na pia Facebook name yake anaweza waambia.
Yes, so to reach me, you can call me on 0704 488 188. You can also check out my YouTube videos where I give you inspiration stuff on organizing. Faith the Organizer, YouTube, Instagram, Facebook, zote Faith the Organizer.
Nitaweka link hapo kwa description.
Yes, you can reach us there and check out what we are doing. We post every day. But YouTube we do once a week.
Guys, lakini nakwambia kazi Faith anafanya. We mimi mpaka najiuliza kama hii bado ni ile nyumba yenye tulikuwa asubuhi. 'Cause like we Faith, thank you so much. So guys, if you need organization in your house, you can call her.
Karibu sana.
Number ndio hii hapa chini ama uende Instagram ukam DM. So we'll have to end the video over there and I will see each other in the other video. Bye guys.